Maisha ya maelfu ya wakazi wa Soweto, Afrika Kusini yako hatarini kutokana na maji yenye sumu pamoja na vumbi. Wakazi hao hawana namna nyingine isipokuwa kuishi karibu na eneo lenye rundo la uchafu wenye sumu iliyokusanyika wakati ilipogundulika migodi ya dhahabu katika karne ya 19. Mkulima Thabo Ngubane anasema afya zao ziko hatarini kutokana na maji yenye sumu pamoja na vumbi inayotoka kwenye maeneo ya kutupa taka mjini Johannesburg.
Sometimes we don't even clean. We sleep there. And then we inhale that thing. It kills us. Clean 4 times, 5 times a day.
Tunasafisha nyumba mara 4 au 5 kwa siku, wakati mwingine hatusafishi, tunalala hapo na tunavuta hewa chafu.
Sometimes we don't even clean. We sleep there. And then we inhale that thing. It kills.
Inatuua.
Katika miaka ya 1950, wakati wa utawala wa ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, maelfu ya Waafrika Kusini walihamishiwa kwenye maeneo yaliyo karibu na migodi. Rose Plaatjies ni mmoja wao. Anasema vumbi imekuwa sababu kwa yeye kuhitaji msaada wa mashine ya hewa ili kupumua na kwamba wanaishi kwenye eneo la mgodi ambalo watu hawapaswi kuwekwa hapo. Wakazi hao wanasema serikali au wamiliki wa maeneo ya kutupa taka za mgodini hawajafanya vya kutosha kulitatua tatizo hilo. Watu wengi wa eneo hilo wanaugua maradhi kama vile pumu, ngozi kubabuka, kuwasha na kupata malengelenge pamoja na matatizo mengine ya kifua. Mara nyingi watoto wanacheza karibu na uchafu na wanaogelea kwenye mabwawa ya maji yenye sumu. Watafiti wengi wameonyesha kwamba kiwango cha watu wenye magonjwa ya moyo na matatizo ya kupumua ni cha juu katika maeneo yanayozunguka maeneo ya kutupa taka.
Of lead in the blood of the children who live within 5
Angela Madhi ni mtafiti katika chuo kikuu cha Johannesburg.
Tunaona watoto na watu wazima wote wanapata kiwango cha juu cha madini ya risasi kwenye damu. Watoto wanaoishi ndani ya mita 500 kutoka eneo la mgodi wanaathirika zaidi ikilinganishwa na wale wanaoishi umbali wa kilomita 2 ama 3.
of lead in the blood of the children who live within 500 meters.
Baadhi ya wananchi wameomba kupewa makazi mbadala, ingawa matumaini kuhusu usalama wa maisha ya baadaye ya watoto wao ni madogo.